Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia nje Tanzania. KAZE Noma apitisha panga kali YANGA. Kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga Sports Club hawataendelea kuitumikia klabu hiyo kwa msimu huu 2020-2021 kupitia dirisha dogo la usajili mara baada ya kufunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 siku ya kesho. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wataondolewa kwenye kikosi hicho, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengine watapelekwa timu nyingine kwa mkopo ili waendelee kukuza viwango vyao kwa sababu wamekosa ushindani ndani ya timu hiyo. Nitaomba unisikilize mwanzo hadi mwisho uweze kujua ni nani na nani ambao wataondolewa kwenye kikosi cha YANGA, lakini pia ni wachezaji gani ambao watabaki na wapi ambao wataondolewa ili waweze kuimarisha kikosi chao ili waendelee kushikilia namba moja, lakini pia na malengo yao kutoa ubingwa kwa msimu wa 2020-2021 Yanga Sports Club iendelee kubaki pale pale. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Sports Club Said KAZE raia wa Burundi ndiye ametoa mapendekezo kwa baadhi ya wachezaji kuondolewa ndani ya kikosi hicho, wengine kupelekwa kwa mkopo, wengine kuondolewa moja kwa moja ili aweze kuimarisha kikosi kupitia dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2020-2021. Habari kamili iko hivi: KAZE Noma apitisha panga kali YANGA. Kumekucha, ndivyo utakavyoweza kusema hivi sasa. Ni baada ya baadhi ya wachezaji wa YANGA kuanza kuaga wenzao wanaotarajiwa kuacha, wengine watatolewa kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili msimu huu. Hivyo ni katika kuelekea usajili wa dirisha dogo lililotarajiwa kufunguliwa Disemba 15 mwaka huu, na tayari Yanga Sports Club wamekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Mrundi Saidi Ntibazonkiza. Timu hiyo iliyokuwepo katika mipango ya kutoa ubingwa wa ligi kuu bara pia ipo kwenye mipango ya kuwatoa kwa mkopo baadhi ya wachezaji katika dirisha dogo la usajili. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Champion Ijumaa, kocha wa YANGA Said KAZE ambaye ndiye aliyependekeza kuwatoa masta hao kwa mkopo kwa lengo la kupata nafasi ya kucheza ili warejeshe viwango vyao. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kocha huyo amefurahishwa na viwango vyao, lakini atawatoa kwa mkopo kutokana na kukosa nafasi kucheza katika kikosi chake. Alisema kuwa baadhi ya wachezaji wameondoka tayari kwenye kambi ya timu hiyo muda mrefu. Kati ya hao ni Abdulaziz Makame aliyekuwepo visiwani Zanzibar kusubiri wapi atakapopelekwa kwa mkopo. Aliwataja wachezaji wengine watakaotolewa kwa mkopo ni Juma Mahadhi, Adeyum Saleh, Waziri Junior, Paul Godfrey Boxer, Saidi Makap na Abdalla Shahib Ninja. Kocha tayari amekabidhi ripoti ya usajili ambayo imeanza kufanyiwa kazi kwa muda mrefu na viongozi ambao wamefanikisha usajili wa Saido atakayeanza kuchezea YANGA kuanzia Disemba 15 mwaka huu mara baada ya dirisha dogo kufunguliwa. Katika ripoti hiyo pia kocha ametoa mapendekezo ya wachezaji kuwatoa kwa mkopo ambapo wamepewa taarifa ya uongozi na tayari wameanza kuaga wachezaji wenzao. Makame yeye muda mrefu ni kama amejitoa katika timu baada ya kusikia tetesi za kutolewa kwa mkopo na kocha kuwatoa kwa mkopo. Sio kwamba hawana uwezo, kikubwa wamekosa kuleta ushindani kwa wachezaji wenzao, alisema mtoa taarifa huyo. KAZE hivi karibuni alisema kuwa hivi sasa siwezi kuzungumzia usajili na badala yake akili zangu nimezielekeza kwenye ligi. Kikubwa ninataka kushinda michezo yote niliyobakisha kwa lengo la kuendelea kukaa kileleni kwenye msimamo. Hayo ndio mambo ambayo yamejiri ndani ya YANGA, panga zito ambalo amelipitisha kocha mkuu wa klabu ya YANGA. Kuna baadhi ya wachezaji ambao watatolewa kwenda timu nyingine kwa mikopo, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao ataachana nao moja kwa moja. Si kwamba wachezaji wale hawana viwango, hapana, wana viwango, ila wameshindwa kuleta ushindani kwa wachezaji wenzao ili waweze kupata namba ndani ya timu. Je, orodha hiyo unaizungumziaje wachezaji ambao wataweza kuachwa kupitia dirisha dogo la usajili ambao nimekutajia ni Abdulaziz Makame, kuna Juma Mahadhi, Adeyum Saleh, Waziri Junior, Paul Godfrey Boxer, Saidi Makap, lakini na Abdalla Shihib Ninja. Nimeambia na wengine wengi wataweza kutajwa kwenye kikosi hicho. Unaambia orodha yao jumla yao ni 10 ambao wataachwa, na kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao watasajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili. Je, unazungumziaje kuhusiana na habari hii? Basi unaweza ukashare maoni yako kwenye pale comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.